Lakini lau tutaenda ile sehemu ambao kwamba wenzetu hupakimbia, mambo haya yatakuwa yanafaa. Wanapokimbia ni kwenye ufahamu wa wanazuoni, khalas. Mtu atakasome hadithi kwa ufahamu wa sasa, lakini ukimvuta kwenye wanazuoni wanapofahamu hadithi kama hii hataki. Ukimvuta katika vyombo ambapo kwamba hutusaidia kuifahamu hadithi, inna kulla muhdathatin bid'a. Tamam, tukubaliana na hadithi hii ipo, hata sisi ni watu wa mbele mbele, mashehe zetu na Sheikh Walidi kila siku wanazungumza inna kulla muhdathatin bid'a. Lakini kwa nini hatukubaliani na hiyo Musnadul Imam Ahmad katika tabaa ya Ar-Risala chini katika hashi nasema hii kullu ya hapa wa huwa al-aam urida bihi al-khas. Kwa nini alosema hili si mwanachuoni? Amesema hili kwa sababu wote waeleza haiwezekani kila ambacho kwamba kimezushwa kitakuwa hakifai, kwa sababu baada ya kufa mtume pamezuka mambo mingi, na tulichukulia kuwa ni kullu lazima iwe ni mambo yote, kwa sababu wengine wanapomoka katika mafumu kwa sababu ya kusema kwa madamu imekuja kullu basi lazima katika usulul fiqh kullu min alfadhi umum. Lakini tukirudi nyuma, Qur'ani yatufundisha inaweza ikaja alfadhi umum tukitafsiri vile vile tutatia watu wengine motoni, mitume ya Mungu tutaitia motoni. Kullu tamamu ni am, lakini hapa ni khas. Kwa nini? Sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, nyinyi na mnachokiabudu ambaye si Mungu ni kuni wa motoni. Mali katika ismu mausul ni katika alfadhul umum, katika vilivyoabudiwa ni Nabii Allah Isa. Kwa mafuhumu hii ya aya, ukitoa natija utampeleka Nabii Allah Isa ameabudiwa hajaabudiwa, lakini utamvua Nabii Allah Isa utasema hii mali am kweli, lakini urida bihi khas. Kwa hivyo na kullu hii ni am, lakini urida bihi khas. Kwa nini? Kwa sababu Mtume asema ana afsahu al-arab baida anni min Quraish. Tumesema mimi ndio mfasaha zaidi wa Arabu, isipokuwa kwa mimi ni Mquraishi tu. Takidul madhi bima yushbihu dham, sio kwa ati ndio amejipunguzia, kumbe Makuraishi ndio fasaha zaidi katika Arabu. Mtume baada ya kusema hivyo, tunataka tujiulize, hivi penye kuzushwa mpakike? Kwa nini Mtume asema inna kulla muhdathatin kwa te ya taanith? Kwani penye kuzushwa mpakike? Haya maulidi tu tunasoma, maulidi ni mudhakkar. Lakini jiulize, kaa chini, usipige kelele kwenye mimba. Kaa chini siku moja ufungue, kweli nimesikia jamaa sema hivi, lakini Mtume, kwa nini tutilie ya kike? Kwani wenye kuzushwa wote ni muannath? Mbona haya maulidi ninayopinga ni maulidi ni mudhakkar? Je, itaingia katika muhdathati? Lakini Mtume atufahamisha kwa kutakuja elimu mbele za kufahamia hadithi kama hizi. Ajua Mtume kuwa sio kitakachozuka baadaye itakuwa hakifungamani na sheria. Akatuletea tee ndogo yenye kufahamisha maana makubwa, kwa sababu Mtume ajua katika kutakuja elimu itapanuka mbele. Wanazuoni watatuambia at-tadhkiru ahamu min at-ta'lif. Kitu kikija kiume kinaenea kuliko kuja nini kike. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wa atu haqqahu yawma hasadi, masala ya zaka, wa aqimu salata wa atu zaka, toeni zaka. Amri zote ni amri za kiume, aqimu ni amri ya kiume, lakini mwanamke hasali. Umeona, ikija kiume mwanamke pia fanya nini? Aingia ni haki, lakini waliyadhribna bikhumurihinna, wavae mitandio. Watu mnaona mwanamume gani akivaa mtandio? Kwa sababu taanithi ni akhas. Mtume ajua kuna mambo yatazuka, akasema acha niwaeke hiki kipea hao wasipate shida. Akasema inna kulla muhdathatin bid'a, moja inafanya kazi kubwa. Lakini sasa sisi tukimbia hizi kinatee, ili fujo lizidi katika umma wa Kiislamu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa sallam kuwa ni mfasaha, akaleta nakira mbili ituondoshe matatizo. Wanakira idha uidat ta'adat, nakira ikikaririwa mara mbili huwa vile vitu ni vitu tofauti viwili. Inna kulla muhdathatin bid'atun fa nakira bid'atun, wa kulla bid'atin bid'atun fa nakira.
Fa inna ma'al usri yusran nakira, inna ma'al usri yusran lan yaglib al usru yusrain. Nakira mbili zikija zinakuwa mambo ni mangapi? Mawili. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula. Tumetumiliza rasulan nakira, kama arsalna ila fir'auna rasulan nakira. Mtume huo tumiliza nyuma, sio mtume huo mbele. Lakini kutaka kurejeshewa mtume ni mtume huu wa pili ndio aliyoasiwa. Mwenyezi Mungu akasema fa asa fir'aunur, ili iwe ni al-ahdu dhikri. Sasa mtume huyu alioasiwa ni wa nyuma hapa. Twakimbia kwa sababu tunajua tukitafsiri hivi na bongo maulidi yatakuwa moja kwa moja. Sasa nakira inapokaririwa inafanya nini? Vitu ni mbalimbali. Bid'a imetajwa mara mbili kwa nakira. Mtume atufahamisha elimu itafika mbali, bid'a ziko mbili hapa. Ndio kina al-Imamu Shafi'i akipokewa kwa Ali na al-Imamu al-Baihaqi katika kitabu chake cha Al-Madkhal anukulu maneno ya Imam Shafi'i asema al-muhdathatu min al-umuri ala darbayn. Imam Nawawi, Imam Shafi'i shafahamu mtume kuna ameleta nakira mbili, hizi bid'a. Al-Imam al-Baihaqi naye fahamu nakira mbili hizi bid'a ngapi? Al-Imam Ibn Hajar al-Qastallani asema bid'a ngapi hizi? Al-Imam al-Qur'an asema bid'a ngapi hizi? Al-Imam Ibn Hazm asema bid'a ngapi hizi? Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami asema bid'a ngapi hizi? Nakira ziko mbili. Yule mmoja juzi tu tuliposema mambo haya alisema, oh, majifanya wajanja, wa huwa alladhi fis samai ilahun wa fil ardi ilahun. Imekuja mara ngapi? Na zote nini? Kwa hivyo Mungu mwangapi? Keti chini uangalie. Sio kila ukiambiwa basi wachanganya. Kwa hivyo na Mungu watu wawili, Mungu bado amekuwa wangapi? Mashehe zetu wametufundisha vizuri. Wewe kwani hujui kama ilahu imetangulia fi samai jari na majrur ni habari nini? Mubtada na habari hiyo shehe. Na mubtada huruhusiwa ikija nakira iko habari itafanya nini? Itatangulia, sio? Kisha fi samai ilahu, pana wa huwa alladhi, pana ismu mausuli, ismu mausuli katika maani, sio? Inna al-ma'arifa sab'atu fiha sahul, sio? Ana salihun. Wenyewe anasema nini? Inna al-ma'arifa sab'atu fiha sahul, ana salihun, ana dhal fata ibni ya rajul.
Hiyo kumswalia Mtume Muhammad.
Asema maarifa ziko saba. Katika maarifu moja nini? Ni alladhi. Ikiwa fi samai ilahun ni silatul mausuli, jamani, ina nguvu ya ismu mausuli, bado nakira ifanye kazi, ina nguvu ya maarifa. Mungu ni mmoja. Hiyo alladhi huko nyuma. Lakini sasa wakisikia tu bidhaa nakira mbili, hawaangalia alladhi, wanarusha kwenye ilahu, kumbe huko alladhi warudisha. Wanazuoni wakafahamu hizi bid'a, wakajua ikija nakira ni hivi, wakazigawanya, wakajua pana vitu vitazushwa vitafanya kazi. Sitaki kurefusha muda wangu, lakini tunapokuja kugombana ni pale tuambiwa sawa, yote yamekuwa. Je, hukumu yake ni nini? Lakini sisi tumwambia yule anauliza hili jambo la maulidi, kama litakuja kwenye jina, kama litakuja viliomo ndani huko pana, kama si bid'a ni bid'a nzuri. Ukiuliza hukumu yake nini, tutakurejesha swali wewe, kwa sababu sisi tunajua je, hamsomi fani. Ukisema hukumu al-maulid ama ukiuliza hali al-maulid ibada ama si ibada, tutakuuliza wataka kujibiwa bilhamli huwa huwa au bilhamli shai bisinai. Kama hujui hapa mazungumzo mawili, kwanza kafanya hayo maneno mawili, kwa sababu masuala yakija ima hukumu hurudi kwenye kile kima kikiwa hakina alhamdu shai bisinai, ama kitarudi kwenye kuingia kwenye vile vile kwenye Qur'an ukisoma wal asri innal insana la fi khusr, mwanadamu yuko katika hasara. Utafuta mtu anaitwa insani kwenye dunia yote ataseka sana, lakini utapata mtu aitwa Saidi, yuaitwa nani? Muhammad, yuaitwa Ali. Kwa hivyo utasema Ali yuko katika, sio insani yuko katika hasara. Utasema Muhammad yuko katika, na sisi tukijibu tutakwambia kusoma Qur'ani kuja katika kumswalia Mtume ni kuja katika Kusoma maneno ya kumsifu Mtume yako katika hili liko, tutakujibu kulingamana na ufahamu wako, tuweke chini. Hatukujibu kulingamana na wewe unavyotaka fikra ambayo kwamba si. Nikimaliza maneno yangu sana, sipeleke mbele, sikosea heshima. Jana ndipo nimeona kitu na nimetumiwa, na nisiposema nitakufa. Fadhali niseme, maanake sasa imekuwa kila anayetaka kuchambulia maulidi yeye ni Barzanji tu. Mtu aje kiti chake, wahtasat alawalimu min as-sururi kaasa humayya. Ninyi mnaambiwa watu walikunywa tembo, ninyi mnasema sallallahu alaihi. Wajua hii si mushkil. Hii ni kuonesha elimu ya Kiislamu waiteremsha chini, ni aibu. Unajua mtu mwingine ni msiba. Shekhe mkubwa ukikaa kusema maneno kama hayo, kwa sababu umeona wahtasatil awali, ihtasa kwa maana ya kunywa pombe. Sasa sijua pia. Unajua kama thulathi yake ni hasa, imepelekwa kwenye ihtasa kwa sababu ya iftiali min alawali, wahtasat alawali, unajua alawali, unajua maana yake min asururi kaasa humaya. Lakini swali langu namuuliza yule mzee, mbona umekimbia hii he? Hii kaasa humayahu hakukoma kaasa humaya, hakuna kuko kitabu kaasa humaya, mbona umekimbia kurejesha yeye hiyo he? Mbona umekurejesha kwenye furaha? Kwa sababu ajua, atajua maana yake nini, na itakuwa ni matatizo nikisema raaitu asadan yuqatilu fi sufufu, wanaambia simba lenyewe, kwa matatizo sana. Wote kama tunamwona simba anapigana kwenye safu, ama raaitu asadan yaktubu fi ala mimbar, nimemwona simba kutubu katika mimbar, wasema na meno yake na maneno kurejesha wanyama huko. Ama kila mtu anasema imetajwa tembo, wao wajua nini? Hii ni ada ya Arabu shekhe. Kaasa humayahu, tembo, glasi ya tembo la furaha. Lile tembo ni furaha, limefananishwa furaha kama tembo. Kasome balagha. Na kama ukiona tembo wao na watu wako na tembo, wanazuoni wa Kiwahabi katika halaka yao Fawaidu Nisa, akiwepo Daktari Isam al-Bashir maarufu Daktari Hamid al-Qarni maarufu Daktari madoktori tele pale. So Isam al-Bashir amwambia Hamid al-Qarni, nataka kukusifu. Ambaye sifu, amwambia lillahi darruka idh tugharidu saihan bibanati fikrin saihin lamma falqawlu qawluka washahiyu madhaquhu washi'ru shi'ruka hasbuna min rahi. Wewe kama rahi tembo pia ama hii shiru hujaipata. Huyu Daktari Isam al-Bashir amwambia Daktari Abdul Qarni, maneno mazuri, maneno yako na shairi nzuri ni shairi zako na shairi zako ni tembo la kutosha sisi. Awasha zote wale pale. Hivi kwa kile kwa mashehe bwana kwa tembo. Kwa sababu raha ni tembo. Kwa ushahidi wa kasida bwana Suad. Bwana Suad faqalbi al-yawma مقبول متيم ذكرها لم يفتح مقبول وما سعاد غداة البين إذ رحلوا إلا أغن غضيض الطرف مقبول تجد حوادث الظن إذا ابتسمت كأن الحرب بالراحي معلوم بالراحي ni tembo. Tembo limefananishwa na maneno yale, maneno yalivyo raha, utafikiri yamewalewesha wale wanazuoni wa Kisuudi wa Kiwahabi, wakafananisha maneno ya Aidul Qarni na nini? Tembo. Maneno ya Imam al-Barzanji yanavyotufurahisha furaha, utafikiri ni watu tumekuja tembo. Tutaendelea kunywa maneno ila yaumil qiyama. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu.